So going into the third week now, Nakuru has been having protests with most of the Gen Zs and millennials wakikam kwa streets ku protest. And a quick one we want to ask people at this point, tumeona kumekuwa na demos, kumekuwa na wase wana riot na kuna kwa wase wamesema goons wame infiltrate the maandamano. Quick one to you is, we'll start with your names na utuambie unafeel kama maandamano iendelee ama what's your stand about the current protests zenye ziko Kenya?
We are crying juu people, our Gen Z, sasa watu wetu wanakufa, plus watu wa business wanasema business haziendelee. So personally naona tu maandamano ishe.
Ishe.
Eh, ishe.
Maybe umeparticipate kwa maandamano na mahali imefikia wewe unaona aje?
Eh, tumeumia, tumeumia by the way, tumepigwa tear gas, watu wetu wameumia, haibambi.
Kweli unajua, iwepo kama president angewacha mambo ya kujigamba sana, awaje kuongea mambo na kifua. Kwa majina yangu naitwa Peter Gitare Ndubi, mimi ni mkaaji wa Nakuru mjini, hasa Nakuru West. So wakati naangalia vizuri, vijana ni haki yao kuandamana.
Kwa majina yangu ni Michael. Kwa maoni yangu ni maandamano yaendelee. Ruto must go. Zakayo lazima ashuke.
Ni uongo, ametenga vitu mingi ya uongo. Mimi uzuri tu ningesema vijana muandamane kwa salama, lakini mambo ya wakora wanaingia katikati yenu, muwe mnajijua. Kama kuna wakora muwakatae kabla hamjaingia maandamano.
And I think maandamano iendelee hadi ile time yenye tutakuwa sure that the finance bill that we are fighting against and everything that we are demanding imekuwa accomplished.
Kama mwanabiashara hapa Masai Market, mmekuwa mkifunga biashara kila wakati watu wakiandamana. Maoni yako ni yepi kuhusu maandamano haya?
Kulingana na hii maandamano, mi naisupport, wacha vijana waendelee na maandamano, ingawa kuna grupu yenye inataka kuwaharibia. Imekuwa na fugurufuguru ya kwamba iko wenye wanataka kuiba vitu za watu. Sasa kama mimi mwenye hapa, okay, ninafunga kazi wakati wanapoandamana, lakini mimi nataka waendelee na maandamano tu, hata kama nafunga kazi, yes, waitishe haki yao.
Pengine mbona motisha yako ya maandamano iendelee ni ipi?
Ni kwa sababu hii Kenya tumekuwa tukitumika vibaya sana. Mr. President kama anataka vizuri, aite hao vijana aongee na wao, lakini si mambo ya kutuma maaskari wawatupie tear gas, na maandamano iko kwa katiba na inakubalika. Yes.
Heri maandamano yaendelee mpaka serikali isikie kilio chetu. Mimi naunga mkono maandamano yaendelee.
Pengine we kama mwanabiashara, kila wakati maandamano ikifanyika na kuona unafunga biashara yako, huoni unakadiria hasara yoyote na maandamano yakiendelea, ama ungependelea tu iendelee, hauna tatizo na hilo?
Okay, kulingana na mimi kama mwanabiashara, okay, ni ngumu sana kwa sababu saa zingine tunafunga maandamano ikianza, lakini on the other hand, ukiangalia vile wanaendeleza maandamano yao, hawa hawana shida na wanabiashara. So kimimi sasa naweza sema hata kama itawezekana tufunge biashara, lakini maandamano isukume serikali mpaka isikie kilio cha kila mtu. Siku yenye ita stabilize mambo yenye tunataka, hata biashara itakuwa mzuri zaidi kuliko venye, kwa maana nowadays unaweza kuja kufungua kazi, unakaa hakuna biashara, lakini from the previous government unakuja unafungua kazi iko sawa, hakuna kulia. Lakini siku hizi hata ukifungua ama usifungue inakaa almost the same.
Okay, kwa majina naitwa Skylo. Okay, kwa maoni yangu, maandamano tu iendelee. Juu lazima prezo atusikize manze. So lazima tu maandamano iendelee hadi kieleweke.
Mimi ni mkazi wa Nakuru na bado mimi ni Gen Z. Nilikuwa nashiriki katika maandamano ambayo yamekuwa yakiendelea, lakini mahali ambapo maandamano imefika, mimi naona sisi kama Gen Z tumeacha kuandamana. Wanaoandamana saa hii ni wezi. Kama siku kama ya jana, nilikuwa nishiriki katika maandamano lakini sikuweza juu watu ambao walikuwa wanaandamana si wale ambao tulikuwa tunaandamana nao kama Gen Z. Wezi wameingilia katikati, alafu bado upande wa biashara, biashara imerudi chini juu kwa sababu watu kila wakati ni kuandamana. Hata wale ambao walikuwa wanapiga picha hawawezi kuja kupiga picha kwa sababu wanashiriki katika maandamano.
So vijana wako sawa na waendelee mpaka president akubali yaishe. Akisha kubali na tuone kweli amekubali hiyo masheria na kupiga na kifua, hapana. Wakenya ndio wenye nguvu, Wakenya ndio Hao ni wadhamini tu, sisi ndio wenye nguvu, ndio sisi ndio tunawapatia power. Power tuko nazo, so sisi tukisema hapana ni hapana, na yeye akubali ya kwamba sisi tumekataa kama yeye mdhamini, na ndio ukweli huo.